Lazima agundue kabisa kama nina kiwango fulani, thamani ya hicho kiwango ndio kitaendana na bidhaa ambayo nataka kuichukua. Kwa jambo la kwanza lazima ajue kabisa kama na kiwango fulani, kama ni 30,000, naenda kuchukua bidhaa gani ambayo watu wanahitaji nayo sana. Kwa sababu hicho sio tu kuwa na mtaji, hicho ni kuangalia uhitaji wa watu wanahitaji hiyo bidhaa. Kwa sababu lazima ujue, okay, kama unahitaji hiyo bidhaa, kwa sababu nikaja kujua biashara ni taarifa. Una taarifa gani?
Yes.
Yes, kwa sababu kuna mahali fulani nilienda katika harakati zangu kwenda kununua nguo, nikashangaa kuna sehemu nguo zinauzwa 3,000, ni nguo nzuri kabisa. Sasa huyu mtu ambaye ni 3,000 ana 30,000 analalamika, mimi mtaji wangu haufanyaje?
Hautoshi.
Hautoshi. Lakini nguo zipo za 3,000 alafu ni nzuri. Akienda kazinyosha kapiga perfume na nini 15,000, na ndo anazofanya.
Yeah, yes.
Kwa maana yake jambo la kwanza ni taarifa, na taarifa gani kwenye bidhaa gani? Sio mtu, kuna mtu analalamika, kuna mtu mwingine ameanza biashara yake 10,000, anachoma zake nini yale mahindi barabarani, anazidi kuendelea. Maana yake kashagundua nianzie wapi. Sio tu kuanza kulalamika, biashara ziko nyingi sana. Inabidi kwanza jambo la msingi aende kupata taarifa, bidhaa iko sehemu gani, ya kiwango kipi, yani kiwango cha chini kabisa.
Okay.